Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa katika masiku machache katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao neema nyingi zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ndani yake ndiyo imeshuka Quran, mwezi ambao yoyote atakayeshikamana na mwezi huo kwa kuyafanya yale ambayo anayoyataka Allah tabaraka wa taala na kuyaacha yale ambayo aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala, bila shaka mtu huyu atakuwa amevuna neema za aina tele biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, nikuulize swali ndugu yangu ambaye unatufuatilia katika darsa hili ili kufikia katika malengo yaliokuwa mazuri biidhnillah. Aturidu an takuna taqiyan, hivi wewe ndugu yangu unapenda au unataka kuwa ni mmoja katika wacha Mungu? Ikiwa majibu ndio, basi twende sambamba katika haya, na ili Allah tabaraka wa taala kujalie wewe pamoja nami sote tuwe katika watu ambao tunaomcha Allah tabaraka wa taala, tuwe miongoni mwa watu ambao bila shaka tutakuwa katika neema za aina tele kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hali za namna hiyo, man arada an yakuna taqiyan, yeyote yule ambaye anayetaka kuwa mcha Mungu, falyasumi Ramadhana, basi afunge mwezi mtukufu huu ulio mbele yetu, kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tena afunge huyu mwanadamu imanan wahtisaban, hali ya kuwa anataraji, ana imani ya kwamba Allah ndiyo aliyotoa maagizo haya, naye akiwa anataraji iwapo atayatekeleza, basi bila shaka mtu huyu atakwenda kupata yalokuwa na kheri na atakwenda kufikia katika uchamungu biidhnillahi tabaraka wa taala, na mambo yatakwenda katika hali ya aina yake. Na haya yamesemwa na mwenyewe Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya 183. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu, bila shaka ukitazama aya hii utaona Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameanza na ya adatu nida mabniyu ala sukun a'ammu lilmunadi lilqaribi walbaidi wa huwa muakkad. Ayu adatu nida mabniyu ala dham mujibatuha hau tanbihi ba'daha mabniyu ala sukun wa huwa tawkidu lafdhi. Nini maana ya kuweka hizi ada hapa zikiwa zinaongozana zikiwa ni muakkad na tawkidu lafdhi? Maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala anawanadia walio mbali na anawanadia walio karibu, kwa kuwa wanataka neema na wanataka mema na mazuri. Allah tabaraka wa taala anasema kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu kufunga, mmefaradhishiwa kwenu kufunga, yani saumu hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na neno lilotumika kutiba maana yake ni fi'lu madh mabniyu liman lam yusamma fa'ilu. Asiyamu naibul fa'ili, ndio naibul fa'il kwa sababu naba manaba alfa'il, kwa sababu amekuja kukaa sehemu ya fa'il mwenyewe. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema mmefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Je, swali la kujiuliza, sisi ndio wa mwanzo? Kwa nini tushangae katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Allah tabaraka wa taala anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni kama jinsi ambavyo walivyofaradhishiwa kufunga watu waliokuwa kabla yenu. Maana yake nyumati zilizopita kabla yenu, Allah tabaraka wa taala nao Aliwapa mifumo ya saum. Katika mazingira kama haya, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema la'allakum tattaqun, hakika mtakuwa wacha Mungu iwapo kama mtafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila shaka mtakuwa wacha Mungu biidhnillah tabaraka wa taala. Ndio maana neno liloingia hapa likawa la'alla, sio harfu raja, yani hii sio harfu ya matarajio. Hii laalla inafanya kazi za tahqiq, yani tufidu tahqiqa, maana yake hakika ikiwa kama mtafunga saumu ya mwezi wa Ramadhan kwa iman na hali mnatarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, bila shaka Mwenyezi Mungu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala atakujaalieni nyinyi mtakuwa wacha Mungu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo niseme faman arada an yakuna taqiyan falyasmi Ramadan, anayetaka kuwa mcha Mungu basi afunge mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan wahtisaban, hali ya kuwa ana imani na anataraji malipo kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nikueleze kwa kumalizia tu nikueleze na niseme biidhnillah tabaraka wa taala, wewe ambaye unataka kuwa mcha Mungu, saumu ndiyo mpango mzima biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.